Our women rep wa chip in.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, msaidizi wa Rais Farouk Kibet na mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya UDA Anthony Mwaura wamewakosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu kwa kile walichokitaja kuwa ni kumkosea heshima Rais William Ruto. Wakizungumza katika eneo la Brook, eneo bunge la Ainamoi, viongozi hao waliwashtumu Gachagua na Methu kwa kujihusisha na siasa za migawanyiko zinazodhoofisha umoja wa taifa. Aidha, walisema kuwa Gachagua na Methu wanakuza siasa za ukabila zinazolenga kutenga eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine nchini, wakionya kuwa kauli kama hizo zitahatarisha mshikamano miongoni mwa Wakenya.
Vijana msikize kidogo.
By giving them a token so that they'll be able to carry on their businesses. I know at the end of the day, this school will be in a better position.
Kati ya upinzani wanaishi kwa matusi na kukejeli rais. Sisi tunataka kusema shetani afanye namna gani? Wewe kama huna cha kusema kwa mkutano kama hii, wewe kama huna maneno ya kuambia wananchi, sisi tunajua upinzani ambaye iko Kenya saa hii wanaongoza kwa matusi, hawana heshima. Tunataka Wakenya waheshimiwe kwa mikutano.
Hata sisi kwa wakati mmoja hatukuwa tunakubaliana na Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Kuna siku uliona tukienda kwa mkutano Uhuru Kenyatta amekaa na tunamtukana hapo? Hakuna siku kama hiyo. Waswahili wanatuambia heshima sio utumwa, na uheshimu wakubwa wako ili uweze kubarikiwa. Kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza wale vijana wote wanatembea na waminyoo, msidanganywe mpaka muanze kukosea heshima viongozi wengine. Hiyo tabia yake ndio ilifanya akakuwa quarter term katika ofisi ya naibu wa rais.
Kwingineko, mtazamaji, mkurugenzi wa maswala